Okay, leo njoo tuchore, njoo tutengeneze business card kwa kupitia Word. Kama kawaida tunafundisha kutumia Word kuchora vitu mbalimbali. Leo sitachora business card na kadi ambayo nimeichagua ni hii kwa sababu ina mwako, nataka tuone mwako tunautengenezaje kwenye Word. Mara nyingi tunapenda challenge. Twende. Unasemaje, tuweke kila kitu? No. Tutatumia karatasi ya kawaida, tutapaka rangi. Kama unataka kubadilisha rangi ya page, njoo kwenye design. Hapa kuna page color, kwa hapa inakuruhusu kufanyaje? Kubadilisha rangi ya page yote ambayo unaitumia kama unahisi unahitaji kufanya hivyo. Ama kuhusu hii rangi nyeupe, hii rangi ya katikati, hii ni rectangle ya kawaida, igeuze kisha ipake rangi. Tumemaliza eti? Okay, njoo tuchore. Mimi nitatumia karatasi nyeupe ya kawaida, sitaki rangi. Tutachora hivi vidude viwili, tutachora hii sehemu. Okay, kitu cha mwanzo ni nini? Kwanza unatakiwa ujue size. Kwa njoo hapa mwambie business card, andika hapo kwenye Google size. Ichukue hii hapo, andika size. Hapa mbele amekuwekea size hii hapa. Anakuambia size ni hii hapa. Kwa maana hii itakuwa ndo upana na hii itakuwa ndo urefu 2.0. Njoo tuchore 3.5 kwa 2.0 urefu. Turejeshe picha yetu 2.0. Utatumia nini hapa? Kuchora hizi maana yake utatumia rectangle shape hii hapa. Pap. Ukubwa wake twende kwenye size ni 2.0, andika hapo 2.0. Na take care, huu ni urefu, sio nataka upana, kwa maana yake huu ni urefu ya ndio uko sawa, na upana utakuwa ni 3.5. Of course utaangalia kwa mujibu wa nchi yako business card wanatumia size gani. Okay, hapa iko vipi? Si hapa tutachora zote huku kulia huku kushoto, ila wewe huko unatakiwa ujue kitu kimoja, kuwa unachokiweka hapa chote hii ni size moja, yani hii ipo upande mmoja. Ukija kuprinti itatoka zote kwenye karatasi moja, kwa unatakiwa nyuma iwe ukurasa wa pili. Kwa hii itakuwa ndo mbele na hii itakuwa ndo nyuma. Utaweke vivyo, okay, ili tu tupate, hakikisha unaweka sawa ili vitu visiachane. Okay, tutaiweka kati vizuri. Chobaki nini? Kitu cha mwanzo ni rangi. Kwa rangi hapa inatumika rangi gani? Nyeusi. Kwa nitaweka rangi nyeusi. Ni nyeusi haijaiva sana, ila ni nyeusi. Mimi nitatumia nyeusi, wewe utatumia rangi ambayo unaitaka. Nyeusi hapa. Outline naweza kusema hakuna. Kuna hii pia ni nyeusi. Outline hakuna. Vizuri. Njoo tuanze. Kitu cha mwanzo ni huu mstari huu ambao unawaka hiari ya kuwaka waka. Tutaifanyaje? Hii chora shape. Katika shape hapa kuna mstari uchore. Bonyeza shift ili usipinde pinde. Upo kuona kuwa umekata sawa sawa. Utakuwa umeishia hapa. Upeleke pembeni kwa sababu ulikuwa umekaribia eneo hili la pembeni hili. Kuze. Bonyeza shift ili usipinde pinde. Okay. Ni huo mmoja tumeupata. Tutaukuza kidogo, ukubwa wake uwe yeah, wapo. Tutacheza na utakapotimia tutakuja kuleta ng'ambo ya pili. Kwa unatakiwa na rangi gani? Rangi yake ni hii, lakini sio mwisho, kuna rangi ya kuwaka hapo. Tunapataje mwako? Okay. Katika unapoweka mstari, njoo hapo kwenye effects kuna kitu kinaitwa glow. Glow inakuruhusu kuwasha. Ila ukiweka hapo moja kwa moja huwezi kupata option ya kuwasha hii, ya kuweka rangi zaidi ya moja, kwa sababu hapo kuna rangi zaidi ya moja. Kuna rangi nyekundu hii na rangi hii ya njano ambayo ndio imetengeneza kama mwako fulani. Kwa njoo hapa mwambie more, hiyo sehemu ya glow mwambie more. Kwa nini? Ili upate more, mwambie more option hapa ili upate setting. Njoo kwenye fill, mwambie sisi kwenye fill tutaka tuangalie namna gani naweza tukaifanya tukapaka rangi hii nani yetu. Katika line ametuwekea kuna kitu kinaitwa gradient. Hiki ndio kitaturahisishia kupaka rangi zaidi ya moja. Kwa rangi ya mwanzo ni nyekundu, nitaikopi. Nadhani somo hili tushalisoma kwa nyuma, si ndio? Nitaweka rangi hii, mimi nitaweka hii kati hapa, nitaweka njano na hapa njano. Okay, mwisho itakuwa ni rangi ile ile tuchagua mwanzo hii hapa. Kwa hapa tumepata rangi ya njano, njano na nani. Tutatengeneza nini? Tutatengeneza mwako. Okay. Pap, mfumo wake upoje?
Cheza na hapa, angalia mfumo wake upoje. Mfumo wake upo hivi eti. Ya, upo hivi. Kwa maana katikati afu juu kuna rangi hii nyeusi, hii rangi si rangi gani? Katikati kuna rangi nyeupe. Okay, mpaka hapo ni kitu utakuja kuona baada ya muda mchache. Kivipi? Chora kitu hapa kama rectangle, njoo hapa mwambie, njoo hapa, chukua kitu kinaitwa rectangle. Unaweza ukachora ukachukua rectangle ya kawaida ukaichora. Mimi nitaichora rectangle ya kawaida, halafu nitaifanyia rotation, itakuwa katika mfumo huu. Okay, mimi nitachora haraka haraka na kugia tu fikra, alafu mwenyewe utaendeleza. Okay. Nimeweka hiyo. Njoo hapa mwambie akuwekee point ili uchukue hii uingize ndani. Isiingie ndani sana. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu haikutakiwa au haitakiwi hii hivi vidude vitoke nje hivi. Pap. Okay, kichobaki ni kwamba huu mstari ni mkubwa zaidi. Okay. Imeishia hapo. Mwambie atupakie rangi nyeusi na no outline. Taki outline. Kwa hiyo itakuwa muonekano kwa hivyo, umeona? Weka mbele kidogo. Itakuwa hivyo. Jaribu kukuza kidogo ukubwa wa mstari, ya weke hivyo. Weke hivyo. Mwaka zaidi yetu. Okay. Mstari huu mwambie Control D, mwambie akuletee pembeni. Huku kabisa mwisho wa ng'ambo ya pili, aweke mwisho hapa. Okay, mwambie hii atuwekee forward. Nini hii anatakiwa iwe backward, ya anatakiwa ingie ndani kidogo. Umeona? Ingiza ndani kidogo ili ionekane kama inawaka. Naingiza ndani kidogo. Ngota fikra. Okay. Nini kilichobaki? Njoo tuweke hii nude ya katikati hapa. Tunafanya haraka haraka, mwenyewe ukitulia utatengeneza vile inavyohitajika. Okay, nitakuja hapa nitamwambia hii niwekee hii. Tutaweka katikati hii nude. Unaweza shift ili iwe sawa kwa sawa. Tutaiweka hivi. Tutaiweka hapo. Okay, nini chingine? Hii rangi yake ya ndani nyeusi. Na huku pembeni kuna outline kubwa kidogo. Tuiweke hii, ya iweke hiyo. Na rangi yake hii ni yet, ya. No, ya ndani nyeusi, hii nyeusi, kwa ya nje ndo hii. Vizuri sana. Bado hii ya ndani. Hii ya ndani hapa ni tupeleke mbele kidogo, ya hiki hapa. Hiyo ya ndani hapo ni tuende kwenye shape tena, kuna kitu mfano wake hiki hapa kinatosha hiki. Kichole ndani kisha kimekaa sawa. Kuza ili uone, geuze kikae sawa huu. Na rangi yake ni hiyo hiyo shape kwa ya, na fili yake ni hiyo hiyo. Ukirudisha nyuma, okay, na yetu hiyo. Mstari wetu huu, okay, huu, okay, ni kinachobaki twende tuweke jina. Huyu hapa kaandika, andika hii design. Hii ni text ya kawaida, kwa chukua text box, insert text box, text box, text box, andika design, design herufi kubwa. Okay, haina nini? Tuacha tuiweke hii na hii tuifanye iwe ni group ili iwe rahisi kuisogeza. Kwa hiyo itakuwa hapo, hii tutaiweka hapa. Hii haina outline, haina shape, Kabla tujatoa shape, acha tuibadilishe rangi. Hii rangi yake iwe nyeupe. Nyeupe, alafu njoo hapa mwambie tuondolee shape. Na hii ni bold. Hii ni bold design. Okay, hapo chini kaweka tagline, yani maneno madogo kaweka hapo chini. Unaweza kaweka kama utaki, unaweza kaacha, sio lazima. Okay. Tumeandika hapo, hapo utaweka jina la kampuni yako. Okay, tumaliza hiyo. Tutaiseti vizuri. Tena ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili maana yake ni mstari huo huo. Mstari unaitwa connector, kama unataka kutafuta huku wapo. Control D. Utauchukua au nitakuja kuweka eneo hili. Umezidi kidogo kwa huku. Pap. Mpaka mwisho hapa. Tumemaliza huu. Tutachukua mstari mwingine, inawezekana ukaweka mstari. Inawezekana ukaweka nini? Mimi nitachukua mstari mwingine huu, nitaupeleka, nitaweka juu yake hapa, hapa. Pembeni kidogo. Kwa lengo gani? Mstari huu tutautolea option, utakuwa tu ni mweusi wa kawaida. Na hauna hiyo glow, hatutaki glow. Na tutaufanya uwe mkubwa kidogo. Kwa lengo gani? Kwa lengo la ufunike mstari huu ili uonekane unawaka. Umeona? Okay, kwa maana kumbe unaweza kutumia njia hii. Hata kule juu ulikuwa unaweza kutumia njia hii badala ya kuchora nini? Ile rectangle. Okay, nini kinachofuata? Kinachofuata sasa hivi ni kuchora hiki kidude hiki. Kwa maana kama unataka hii sana hii, maana yake utafanyaje? Huu mchoro wako huu utauchora kwa kupinda kidogo. Upo, unaweza kuchukua peni ukapinda kidogo ili ukate, ufanye kama umekata ili kuonekane kama ulivyokuwa hivi. Okay, tumaliza hapo. Njoo tuchore hii Mark Smith. Tutachoraje hiyo? Simple. Mwambie text box. Mwambie Mark, get hapa juu, mwambie Mark Smith. Okay, tatumia style gani? Tumia style hii. Hapa kuna style mbalimbali na kuruhusu kuweka style ya nini mwandiko. Unaweza ukaacha hivyo hivyo. Njoo katika hapa katika nani, kabla tujaja hapa, njoo tutoe hii background, tuitaki tatuharibia, tuambie no fill. Ukiweka no fill rangi itabadilika. Sio tatizo. Tuichange rangi kwa sasa hivi, tuweke rangi gani? Njoo home, mwambie atuchangie hii iwe hii kwa mfano. Tuweke rangi hii. Kwa tumechagua rangi hiyo ili tukitoa fill tuone. Kwa nimetoa fill, Mark Smith inaonekana ila ina mirangi mirangi. Okay. Nini cha kufanya sasa hivi? Nini cha kufanya? Twende kwenye fill, mwambie gradient. Nataka nipate more gradient ili tutumie gradient kufanya fill ya text. Mwambie gradient hapa. Okay. Ili sikusumbue hii, natakiwa hii Mark Smith ina mistari pembeni, haitakiwi mistari iliyopo. Kwa nataka tuitoe. Ndio tutoe mistari ya Mark Smith. Kwa nitaambia no outline. Katolea outline, umeona? Sababu outline ndio ambayo kuna nani ya mpugano. Kwa kichobaki sasa hivi ni rangi. Rangi zilizokuwepo hapa ni hamna rangi nyeusi. Ya, unaweza kuweka rangi nyeusi ili kuficha au kuweka mfifisho fulani. Kwa hapo tutaweka rangi gani? Hapo tutaweka rangi hii hapa. Tulitumia huku si au ni hii? Yaani hii. Lazima ifanane hapo. Kwa na hii itakuwa ndio hiyo hiyo. Hii. Okay. Alafu huku mbele ni nini? Huku mbele ni rangi hiyo hiyo ila imefifia zaidi. Kwa hiyo huku tutaweka rangi hiyo hiyo. Kisha baadaye tutafifisha. Alafu hii nyeusi tutarudisha nyuma kidogo. Okay. Ndio tuiset. Utakuta kwenye mark mwaka zaidi yetu. Yeah. Ila rangi yetu sisi kama imepoza. Tuiweke ya juu yake hiyo ya. Na hii itakuwa juu yake hiyo. Na hii pia na yenyewe itakuwa ya juu yake hiyo. Okay, njoo tuififishe kidogo. Hii ya njano hapa ipo. Kama unataka iwake kwa rangi hiyo unaweza kaiweka, ila kwa hapa maana yake haipo kwenye mchoro wetu. Okay, nitaisogeza hii kidogo isififishwe sana kwa sababu hii ni rangi. Kwa maana hii kumbe hii ni rangi hii, sema ile ambayo imelala kidogo hii. Kwa Umeona imeleta kama uosi fulani hivi. Ile haionekani sana. Kwa ukitaka kuonesha, of course acha tuweke ile nyeusi, ila tuweke iwe labda kama hivi ya. Kwa hapa tutaifanya hivi mark, okay. Inabaki hapo kati. Hapo kati simple. Na huku mwisho nataka kufifishwa huku, sio huku. Kuanzia hapa eneo hili nataka pafifishwe. Kwa hapa pia tutaweka rangi nyeusi ili tufifishe. No, hii nataka iwe rangi nyeusi hii. Pap pap. Rudisha rangi kama ilivyo. Sogeza huku, nitaisogeza ndani kidogo. Okay. Nini cha kufanyika? Hii huku inaonekana ni nyembamba kuliko hii. Njoo hapa home, mwambie hii sio bold. Tumepatia eti. Okay, nimeandika Mark Smith imewaka. Twende chini, imeandika project si kitu gani? Simple, chukua hii copy. Ukimaliza control ka drag inafanya copy. Okay, nimetandika hapa project, huyu ni project manager. Project manager. Okay, mimi nitaikuza hii. Template. Okay, mwako utapunguza mwenyewe sababu tumetumia sisi, tulichotumia sisi kinawaka zaidi kuliko alichotumia yeye hapa. Okay, nini kilichobaki? Kilichobaki sasa hivi ni kutengeneza hivi vidude hivi. Hivi vidude navipata wapi? Hivi kwenye Word uvipate hivi. Kwa hivyo nataka uandike Google kivipi? Njoo hapa andika hiyo mwanzo ni location, namwambia location nini? Location PNG, location mark au symbol, alafu mwambie PNG. Kaandika ni location symbol PNG. Atakuletea hii PNG nini? Ni picha ambayo haina background. Utaijuaje? Inatakiwa iwe na viduara hivi, vidimba vidimba huku nyuma, lakini visionekane wakati una search. Ndio nini? Yaani mfano hapa matokeo umeona, ili ujue kama hii ni PNG au sio PNG, inatakiwa picha iwe kama hivi inaonekana ni nyeupe nyuma background, lakini ukiibonyeza iwe ina vidimba. Yaani kwa mfano mimi nitabonyeza hii, nyuma unakuta kuna vidimba, ina maana hii ni PNG. Tofauti ukibonyeza hii, vidimba hivi ni aliyesave kakosea. Yaani maana yake huyo mtu ambaye amesave hii alikusudia ni PNG lakini kakosea kusave, kwa hiyo imeharibika. Ukitoa itatokea na vidude nyuma. Sasa tuvitaje hivi. PNG yenyewe inakuwa nje hapa kwenye search ina rangi nyeupe kawaida, ila ukifungua utaikuta ina vidimba. Njoo tuone inafanya kazi gani PNG. Nitaambia save. Hata tujaribu copy kama inaweza kutupestia PNG. Nitaambia hapa ni pastie hii pap. Oh, ukikopi ukapaste hawezi kukupestia kama PNG. Kwa scope ka paste, i download. Comment download, mwambie save. Mimi ni download kabla. Okay, nime save. Njoo hapa tuichukue tunaitumia vipi? Mwambie insert, kama chague picha yetu ni hii. Imekuja. Oh, inaonekana ilikuja vile vile kumbe. Ni PNG kawaida. Kikawaida unapoleta kitu sasa hivi hapa picha ukileta huwezi kuicontrol mpaka ufanyaje? Mpaka umwambie aifungue. Anaifunguaje? Njoo kwenye wrap mwambie bwana, au hapo kuna kitu deki hapa, mwambie fix au chagua chochote katika hivi. Kwa sasa hivi unaweza kuicontrol. Unaona nimepunguza. Okay. Nipunguze. Okay. Cha mwisho ni nini? Ile pale rangi yetu ni nyeupe, si ndio? Hapa rangi yetu nyeupe. Kwa njoo kwanza tuweke kabisa hapa. Kwa hapo ukiweka tu hiyo no problem. Njoo change rangi, mwambie color, chagua rangi nyeupe kama ipo. Hapa rangi nyeupe kupata ni kazi kidogo. Okay, sitachagua hii kwa sababu ndio rangi yetu ambayo tumeitumia. Sio tatizo. Tutachagua hii. Pap. Njoo hapa iweke. Kwa mfumo huo si hapa tunafanya tubadilisha mfumo. Hivi vidude tutaviweka kwa rangi hiyo ambayo tumeitumia. Okay. Yapo tunaita ni location. Utaandika kuhusu location hapa, sijui kitu gani kitu gani kitu gani, sijui Temeke, sijui wapi, utajua mwenyewe. Okay, na hii call hivyo hivyo utaandika hapa call symbol PNG. Kwa utafanya hivyo hivyo utakuta hapa, angalia, nikuuliza ni PNG au sio PNG. Ukiniambia ni PNG maana yake tayari ushasahau somo. Tumekwambia ili ujue kama ndio yenyewe lazima iwe na rangi nyeupe, ila ukifungua ndo iwe inaonyesha mistari kwa nyuma madimba, inaonyesha hii ni PNG. Nimeleta hapa. Kabla tujaweka hapo, ndio tubadilishe rangi.
Na hii rangi yake iwe hiyo hiyo. Tunataka iwe rangi moja sababu lazima rangi zifanane. Hii rangi imechange yet? I'm not sure. Yeah, nadhani ndio hiyo hiyo. Ilikuwa inaonekana kwa sababu imeenda nyuma. Mwambie forward, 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 forward. Au mwambie bring to front mara moja. Bring to front. Ukiona umechagua bring to front ifanye kazi, inamaanisha kilichokuwa mbele kinasoma kama maandishi. Kwa mwambie in front of text. Umeona? Ndio hapa set wake weke hapo, kwa maana yake itakuwa namba ya simu. Mimi nitaandika data zake, of course tutatumia text box. Tumemaliza eti. Mwingine ataniambia mbona mwalimu kama naona kama kuna effect hapo imezidi. Sio effects yote. Huu ni mstari wa hii text box sijautoa. Kwa maana unaweza ukauacha na kutengenezea effects kama hiyo. Tunarejea. Hii NK lengo lake hasa kwa kufanya wewe uwe more than a professional. Kama kompyuta bado jaza fomu. Asanteni.